Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia ni country director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Sasa siku ya leo nimekutana na M-Short. Kwa hiyo ukienda YouTube tafuta M-Short utapata video zangu nyingi na za watu wengine wengi. Lakini siku ya leo today nataka ni share na wewe mambo matano, sababu tano kwa nini watu hawanunui unachokiuza. Mambo matano, sababu tano kwa nini watu hawanunui unachokiuza. Sales ni moja ya vitu ambavyo vinasimamisha biashara, yani vinafanya biashara iwe imara. Lazima ufanye mauzo. Sasa inakuwaje wakati watu hawanunui, hufanyi sales? Maana yake hautopata faida. Usipopata faida itakuwa ngumu sana kuendeleza biashara yako. So haya ndo mambo matano ambayo yanafanya watu wasinunue kutoka kwako. Naomba leo uanze kujifunza na utumie haya mambo kwa ajili sasa ya kubadilisha namna unavyouza. Jambo la kwanza ni kwamba watu hawahitaji hicho unachokiuza. Inawezekana ukaniletea maji sasa hivi na mimi nina maji yangu, kwa hiyo kwa wakati huu sihitaji maji ya kunywa kwa sababu tayari nina maji yangu, labda kama nitamnunulia rafiki yangu au nitamnunulia mtu wa pembeni, lakini kama tayari ninayo, siko tayari kununua tena maji mengine. Kwa hiyo inategemea umemfata yule mtu kwa wakati gani. Inawezekana kwa wakati huo hahitaji hicho unachokiuza, unatakiwa usubiri tena au umfate wakati mwingine ambapo hitaji lake limefika na wewe unapitisha bidhaa yako au huduma yako, na please atanunua hapo, atanunua. Kwa hiyo jambo la kwanza au sababu ya kwanza kwa nini hawajanunua kwa sasa hivi, manake inawezekana kwa sasa hivi hawana uhitaji wa hicho unachokiuza. Jambo la pili ni urgency, uharaka, emergency. Nikiongelea kuhusu emergency nakumbuka labda ambulance, ving'ora. Kwa unakuta kwamba mtu ambaye anapelekwa na ambulance ni mtu ambaye yuko hoi, yani ni emergency, anapelekwa ICU faster to theater pale pale. Sasa hata kwenye biashara kama hakuna uharaka wa mteja kununua kitu chako, maana yake anaweza akanunua hata kesho, anaweza akanunua kesho kutwa, anaweza akajipangia akanunua hata mwezi ujao. Kwa hiyo wakati mwingine kama yeye mwenyewe hana uharaka wa hicho kitu, unaweza ukatengeneza uharaka kwa kutumia offers. Unaweza ukatoa offer, labda offer inaisha baada ya masaa 2, offer inaisha baada ya siku moja. Utajikuta kwamba na yeye atapata ile sense of urgency ili aweze kununua faster kwenye ile bidhaa yako au huduma yako. So hiyo ni jambo la pili, lakini jambo la tatu ni money, pesa. Inawezekana kwa wakati huo ulipomfata anakuwa hana pesa, mshahara wake haujaingia, biashara yake haijampa faida, kwa hiyo kwa wakati huo hana kipato, lakini baadaye anaweza akawa na kipato. So kama leo hana pesa, kesho anaweza akawa na pesa. Lakini pia jambo lingine kwenye swala la pesa, kila bidhaa ina mteja wake. Unapompelekea mtu bidhaa ya shilingi 100,000 wakati yeye uwezo wake ni kununua kitu cha shilingi 50,000, hataweza kununua. Tafuta wateja wako. Kila bidhaa ina mteja wake. Kuna mteja wa simu ya milioni 2 na kuna mteja wa simu ya 100,000. Kwa hiyo wewe jua tu kabisa kwamba huyu hajanunua kwa sababu hiki kiwango nilichomtajia hakiwezi, au kwa sasa hivi hana hicho kiwango. Tafuta mteja wako, usimlazimishe mteja mwenye uwezo wa 100,000 anunue kitu cha shilingi milioni 2. Utakuwa umefanya kosa kubwa kubwa sana. Jambo la nne au sababu ya nne ambayo inafanya watu wasinunue kutoka kwako ni trust. Kama hujajenga trust ya kutosha, itakuwa ngumu sana wewe kutengeneza mauzo au kufanya mauzo. Trust tunaijengaje? Kuna formula inaitwa KLT, Know, Like and Trust. Watu wakikujua, wakipenda brand yako, alafu wakakuamini, tayari umeshatengeneza trust kwamba mtu yupo tayari hata kama yuko mbali atakulipa kabla hata kupata bidhaa yake. Lakini usipotengeneza trust, maana yake atakwambia ukishaleta bidhaa, nikisha ikagua vizuri, nikaridhika au nikaijaribisha, ndo nitaweza kukulipa. Maana yake bado Hajakutengenezea swala la trust. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba unawaambia watu kuhusu bidhaa yako au huduma yako, lakini tengeneza mazingira watu waizoee ile bidhaa au huduma, waipende, alafu ifike wakati kwamba kwenye swala la trust unatakiwa kudeliver ndani ya muda. Ukimwambia mteja kwamba Jumatatu saa 2 nakuletea, maana yake saa 2 inapofika au even kabla saa 2 tayari umeshampelekea ile bidhaa yake. So haya hizi sababu ambazo tumeongea, sababu ya kwanza, there is no need. Sababu ya pili, hakuna urgency. Sababu ya tatu, money. Sababu ya nne, trust. Maana yake hujajenga trust ya kutosha. Usipojenga trust ya kutosha, itakuwa ngumu sana watu kununua hicho unachokiuza. Sasa mimi nakushauri ufanye yafuatayo kama unataka usikose mauzo. Cha kwanza lazima ujue unataka kumuuzia nani. Unataka kumuuzia nani? Huyu ambaye unataka kumuuzia, je, anahitaji hicho kitu unachotaka kumuuzia? Jambo la kwanza. Anakimudu, anamudu, maana yake uwezo wake, anaweza kumudu hiyo bei ya bidhaa au huduma unayotaka kumuuzia. Lakini je, hiyo bidhaa au huduma itamletea faida gani ambayo inaweza ikamuongezea thamani? Aidha hiyo bidhaa itamsaidia kutengeneza kipato zaidi, au itamuongezea umaarufu, itamuongezea trust mbele ya watu. Utajikuta kwamba atanunua bidhaa yako au atanunua huduma yako. Ukifuatilia hayo mambo, mimi nakuhakikishia kwamba utaweza kubadilisha mauzo yako. Sasa wakati namalizia, usisahau kufuatilia kwenye website, kuna vitabu vya kutosha, ebooks za kutosha. Ingia www.rodricknabe.com, utakutana na ebooks za kutosha, na kule nimekuwekea nyenzo moja, tool moja ya sales inaitwa Sales Generator Worksheet. Ukienda kule ukikutana nayo itakusaidia namna ya kupanga malengo ya mauzo na ufanye vitu gani, vichocheo gani ambavyo unaweza ukavitumia ili uweze kufanya mauzo. www.rodricknabe.com. Otherwise, till next time, tukutane siku nyingine, na kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process.